Habari za kitaifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema Jumuiya ya Madola inaweza kuiga mbinu ambazo Tanzania imetumia katika kupambana na rushwa, zikiwemo za kujumuisha wadau tofauti kwenye vita hiyo. Tupate taarifa zaidi.
Ametoa kauli hiyo mwishoni mwa wiki wakati akizungumza na Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Madola Bibi Patricia Scotland walipokutana kwenye mkutano wa kimataifa uliojadili jinsi ya kupambana na rushwa duniani uliofanyika Lancaster House jijini London, Uingereza.
Tumekutana na Waziri Mkuu wa Norway, tumeweza kujadili ushirikiano wetu ambao tunaendelea nao, mahusiano yetu na namna ya kuimarisha mifumo mbalimbali inayoweza kuleta maendeleo nchini, lakini pia miradi ambayo inaendeshwa na Norway, na wameahidi kutupa ushirikiano zaidi kwenye shughuli zetu za kijamii ambazo zinachangiwa na wao. Lakini pia nimeweza kukutana na kiongozi mkuu wa DFID ambaye pia ametueleza namna ambavyo ameendelea kuunga mkono jitihada za serikali yetu na hasa katika kusimamia miradi bila ya fedha ile kupotea, kwa maana ya kupambana na rushwa, na ameendelea kusaidia Tanzania, na ingawa amesema kwamba sasa hivi wamepanua wigo wa support kwenye nchi zinazoendelea, Tanzania ikiwemo.
Amemweleza katibu mkuu huyo kwamba serikali ya awamu ya tano imefanikiwa kupambana na rushwa kutokana na ushirikiano mkubwa inaopata kutoka kwa wananchi. Waziri Mkuu Majaliwa alitoa wito huo baada ya kuelezwa na Bibi Scotland kwamba anataka kuanzisha idara maalum kwenye jumuiya hiyo ambayo itasimamia mapambano dhidi ya rushwa na makosa ya jinai. Amesema ameamua kufanya hivyo ili aweze kuendana na malengo makuu matatu ya jumuiya hiyo ambayo ni kupiga vita rushwa, kuhimiza utawala bora na usimamizi wa demokrasia. Dorcas Ramos Mtenga, Channel 10.